Nilikuwa nataka tuelewane hiyo because kuna watu wanaporojo wanasema Munya ameleta mabadiliko lakini bonus ni mbaya. Sasa hii si yangu. Mabadiliko yangu imeingia tu saa hii na bei imeenda juu na inaendelea. Bonus unalipwa baada ya mwaka, haulipwi kabla. So hii bonus mnalipwa ni ile mwaka nduni kabisa, ile ambayo tumebadilisha. Tunaelewana? Kwa hivyo tunawaambia sasa mambo iko sawa sawa. Na already hata West pande hii kwanza ndio ili improve price zaidi ya kule, kwa sababu hapa mlikuwa chini kabisa. Ime improve by 41% increase ya price. Average increase by 41%. Shida pale iko bonus ile mnalipwa. Bonus ulipwa mwaka wa kutoka July to June. Hiyo ndio bonus. Financial year inaanza July, inaisha lini? June. Kwa hivyo hiyo bonus mnalipwa saa hii ni ya hiyo mwaka nduni hiyo, the worst year. Kabla ya tulete hii minimum price. Na ndio mnaona mnalipwa shilingi 10 na 20. Lakini mwaka huu tunaenda because sasa bei imekuwa hapo minimum ikienda juu na itaenda sasa consistently, haitabadilika. Haitabadilika because tumesema isiponunuliwa kwa hiyo bei inarudi, lakini sasa irudi because absorption imeenda mpaka 90%. Absorption ya ile chai imeenda kwa soko. Kwa hiyo hiyo tumepita sasa. Next year hata si bonus mtalipwa, mtalipwa boom. Sasa bei ya chai imeenda juu na haitarudi chini tena, kwa sababu hatutauza hiyo bei ya chini. Kwa hivyo tumeweza sasa kuweka ile tunaita guaranteed minimum returns kwa mkulima wa chai. Kwa hivyo tukaona hakuna njia ingine, tukiendelea kuongea, tunaambiwa